Ikiwa leo ni siku ya 6 mwezi huu wa 9 mwaka 2023, naomba nikaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Taarifa inasema kuwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza kupanda kwa bei kikomo cha bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini Tanzania zitakazotumika kuanzia Jumatano Septemba 6 mwaka huu 2023 kuanzia saa 6 kamili usiku kwa mwezi Septemba 2023. Bei za rejareja za mafuta katika mkoa wa Dar es Salaam, petroli ni shilingi 3213 kwa lita, diesel ikiwa ni 3259 na mafuta ya taa ni 2943. EWURA imesema kuwa mabadiliko ya bei za mafuta kwa mwezi Septemba 2023 yalionyesha kupanda kwa bei yanatokana na kupanda kwa gharama za mafuta katika soko la dunia kwa hadi asilimia 21, gharama za uagizaji wa mafuta hadi asilimia 62 ikilinganishwa na mwezi Agosti 2023, na maamuzi ya kisiasa katika nchi zinazozalisha mafuta kwa wingi. Rais wa Kenya William Ruto amesema kuwa ni wakati wa kuwa na mazungumzo ya kimataifa kuhusu kodi itakayotozwa kwa nchi wachafuzi wa mazingira kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kuendelea kutafuna maendeleo ya kiuchumi ya Afrika. Bara la Afrika lenye wakazi bilioni 1.3 limepoteza asilimia 5 mpaka 15 ya ukuaji wa pato lake la ndani kila mwaka kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, mataifa 17 mpaka 20 duniani yaliyoathiriwa na tabia za mabadiliko ya tabia nchi yako barani Afrika, wakati mataifa 20 tajiri zaidi duniani ikiwemo Marekani yanazalisha asilimia 80 ya hewa ukaa duniani, ambapo inasababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Na Uingereza imesema kuwa ina mpango wa kutangaza Wagner kuwa ni shirika la kigaidi zaidi duniani. Serikali ya Uingereza inatarajia kuchukua maamuzi dhidi ya kundi hilo la Urusi, ambapo pia itaaminisha ni kinyume cha sheria kuwa mwanachama au kuunga mkono shirika hilo. Mapendekezo hayo yalifikishwa bungeni na kupitishwa. Mbali na wanachama, pia mali za kundi hilo nazo zinatambuliwa kuwa ni za magaidi. Uingereza imeeleza uwepo wa kundi hilo nchini Ukraine na barani Afrika likifanya uharibifu na kutumiwa kama chombo cha kijeshi cha Urusi chini ya Rais Putin, tishio kwa usalama wa kimataifa. Na Uingereza imesema kuwa ina mpango wa kutangaza Wagner kuwa ni shirika la kigaidi zaidi duniani. Serikali ya Uingereza inatarajia kuchukua maamuzi dhidi ya kundi hilo la Urusi, ambapo pia itaaminisha ni kinyume cha sheria kuwa mwanachama au kuunga mkono shirika hilo. Mapendekezo hayo yalifikishwa bungeni na kupitishwa. Mbali na wanachama, pia mali za kundi hilo nazo zinatambuliwa kuwa ni za magaidi. Uingereza imeeleza uwepo wa kundi hilo nchini Ukraine na barani Afrika likifanya uharibifu na kutumiwa kama chombo cha kijeshi cha Urusi chini ya Rais Putin, tishio kwa usalama wa kimataifa. Na huko Muhimbili, taarifa zinasema kuwa mwaka 2025 hospitali hiyo itakuwa tayari kuanza kupandikiza ini. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, kuelekea kongamano la wataalamu wa magonjwa ini Afrika KOLDA tarajiwa kuanza kufanyika Septemba 7 mpaka 9 jijini Dar es Salaam. Amesema safari ni ndefu na nzito mpaka sasa. Kituo cha mafunzo, uchunguzi na matibabu ya kibobezi ya wagonjwa mfumo wa chakula na ini cha Muhimbili kina uwezo wa kutoa huduma kwa wagonjwa waliofanyia upandikizaji nje ya nchi wanaporejea hapa nyumbani, tofauti na awali ambapo wamelazimika kurudi nje ya nchi. Ameongeza kuwa maandalizi ya hayo yameenda pamoja na uboreshaji na maabara ya kiuchunguzi wa patholojia, uchunguzi wa damu, uchunguzi wa radiolojia na tiba teolojia na uboreshaji wa vyumba vya wagonjwa mahututi. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia kama jina la DW24 Swahili.